Sisi ndio wizara ya haki. Wanaolalamika wanalalamikia haki. Ni lazima tufanye jambo kwenye hilo. Katibu mkuu uko hapa, naomba tufanye mapping ya migogoro yote ya wakulima na wafugaji nchini. Tuifanyie uchambuzi wa kina wa kisheria na sababu zake. Tuunde timu ambayo itajumuisha watu wa msaada wa kisheria tukiongozwa na wizara kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign, watu wa tume za haki ya binadamu, DPP, Tanganyika Law Society na mahakama. Ile mobile court tunahitaji. Tuende kila kwenye mgogoro wa wakulima na wafugaji, tuweke kambi pale, tunamaliza tunakwenda sehemu nyingine. Inawezekani tuna nchi ya amani kama Tanzania afu migogoro hiyo haiishi. Tusidharau hii migogoro, inakuwa donda ndugu sasa. Kwa hiyo ninaomba wataalamu yafanyieni kazi hayo. Hizo ndo salamu zangu special kabisa kwa Wizara ya Katiba na Sheria ambaye nimekuja kuripoti leo. Na mnanijua mimi ni mtu kazi. Maneno kidogo, kazi nyingi. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tutakuwa tumemtendea haki Mheshimiwa Rais na maelekezo yake, lakini tutakuwa tumedumisha amani kwa Watanzania. Lazima tukomeshe migogoro ya wakulima na wafugaji kwa kutumia Mama Samia Legal Aid Campaign na pia kwa kutumia vyombo vyetu vya dola. Kwa hiyo DPP, wewe ndio utakuwa na kazi kubwa zaidi. Itakuwa timu yako iwe na full office site. Kama charge sheet inatengenezwa hapo hapo, mahakama inatusubiri pale pale, mtu anapanda, shughuli inaisha. Alafu tunauliza kuna mwingine ana mgogoro? Wote watasema hakuna. Naambia nendeni mkafanye kazi. Huko nyuma wakati na hudumu kwenye wizara hii, tulikaa na uongozi uliopita, Mariam alikuwepo, tukaongea mpaka tukafika mbele ya Mheshimiwa Rais. Tukayaongea mazuri sana pale kwa Mheshimiwa Rais. Matunda yake ndio mkataba wa ushirikiano tuliosaini leo, na lile gari liko pale nje mpya kabisa, 0 kilomita. MOU hii tuifanyie kazi, tuitekeleze, ndio kipimo sasa cha mahusiano yetu, ndio commitment ya serikali. Kama serikali ina sign, maana yake imeshakuwa committed. Kusaini MOU ni jambo moja, kutekeleza ni jambo nyingine. Kutekeleza inataka dhamira ya dhati ya pande zote mbili. Dhamira hiyo iwepo na ionekane kama ipo. Pamoja na MOU hii, jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Naibu Waziri amelisema, Katibu Mkuu amelisema, ni makabidhiano ya gari. Nimeona gari liko pale nje nzuri kweli kweli. Kwa mahusiano yetu tunawakabidhi mlitumie liweze kusaidia shughuli mbalimbali za TLS. Kwa hiyo tutumie gari hilo vizuri, tulitunze, tuone tija ya gari hilo, tuone likipambana kwenye misaada ya kisheria, tuone likitenda haki na kuboresha shughuli za TLS. Tuna msaada wa kisheria Mama Samia Legal Aid Campaign. Sasa hivi tumekwenda mikoa 11. Tunatamani twende kwa kasi tumalize mikoa yote. TLS ni sehemu muhimu katika msaada huu.
Sehemu muhimu sana. Maeneo kadhaa tulipopita, wanachama wa TLS wameshiriki vizuri. Kwenye hilo niwapongezeni sana. Niwaombe tuendelee kushirikiana. Tuendelee kushirikiana kuwasaidia Watanzania wapate elimu ya kisheria, wapate msaada wa kisheria.
Na Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, niseme tu kwamba Chama cha Wanasheria wa Tanganyika sio chama cha siasa. Na ninaomba sana hata umma wa Watanzania na wanachama wetu wa TLS waweze kutambua hilo, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ambayo ni sheria imeanzishwa na Bunge, sisi Chama cha Wanasheria wa Tanganyika tunapaswa kutetea maslahi ya mawakili wetu, tunapaswa kuishauri serikali, tunapaswa kushauri bunge, tunapaswa kushauri mahakama, lakini pia kwa mujibu wa ile section 4 kifungu cha 4E kinatupa wajibu wa kulinda na kutetea umma wa Watanzania kwenye mambo yote yanayohusiana na swala la sheria. Lakini mwisho kabisa niendelee kutoa pongezi za dhati za serikali ya awamu ya 6 kwa kuona umuhimu wa kuja na kampeni ya msaada wa kisheria kwa wananchi wa Tanzania ili haki zao za msingi ziweze kupatikana. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Impendeza Mheshimiwa Rais kuniteua mimi kwenda kwenye wizara hiyo mpya ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambayo baadhi ya majukumu hayo alikuwa nayo Dr. Damas Daniel Ndumbaro alipokuwa waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kubwa kwangu na kunikabidhi majukumu hayo mapya. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua Dr. Damas Daniel Ndumbaro kwa mara ya pili kurudi katika Wizara ya Katiba na Sheria ili awe waziri. Mimi ilikuwa mara tatu, yeye mara mbili, Chikawe mara mbili, Warioba mara mbili. Hii inaonyesha serikali ni moja na anayeamua nani katika timu ya serikali akacheze mpira wapi ni Mheshimiwa Rais. Na sisi tumeupokea uteuzi huo kwa moyo mkunjufu na kwa shukrani kubwa. Na maajabu ya Mungu, jambo hili limetokea tukiwa na kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia katika mkoa wa Morogoro. Na jana kutwa nzima umenipa heshima ya kuwa na mimi katika jimbo la Kilosa. Kwa nakushukuru sana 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 kwa kuwa nami katika jimbo la Kilosa na kutoa msaada wa kisheria katika jimbo la Kilosa. Na leo tuko hapa tunakabidhiana.